Baadhi tu ya zile taarifa kuu ambazo tunazifuatilia hii leo. Na sasa tukirudi katika maswala ambayo yametuleta leo ndani ya NTV Sasa, ikiwa ni siku ya Jumatano kama ilivyo ada, tunaangazia maswala ya afya. Nimekujuza kwamba hii leo tunamulika ukomo wa hedhi ama ukipenda menopause. Sitakuwa peke yangu studioni, nitakuwa na wageni na pia vile vile nitakuwa na mwenzangu Lois Wangoi ambaye amekita kambi kule Eldoret kwa muda, amekuwa akiendesha kipindi hiki. Lois atakuwa anazungumza na hata ndio huyu watu wanasema jamani tunafanana, sijui unasemaje mtazamaji, lakini atakuwa anazungumza na baadhi ya kina mama. Wacha nimpatie usukani dadangu Lois. Kunani Eldoret, kina mama umejipanga kuingia katika kipindi hiki cha hedhi, cha ukomo wa hedhi? Hata wewe Lois, sijui kama umejipanga na menopause.
Asante sana mwenzangu Frida. Kikweli mtu anapokuwa akifikiri maisha yake ya baadaye, haya ni baadhi ambayo kina mama, kina dada kama sisi vile vile tunajiandaa kupanga. Lakini leo tuna bahati sana Frida kwa mada hii, na shukran kwa mada hii, manake vile vile tunaye mama hapa anaitwa Mrs. Esther Kagongo. Yeye tayari yuko katika nyakati hizi ama miaka hii ya menopause. Ana miaka 64. Lakini nataka mpiga picha wangu akuonyeshe tu vile mama huyo ambavyo ameng'ara. Yaani amenifurahisha sana Frida. Ina maana hata kina mama wakifika katika miaka hii ya menopause wasijiachilie pale nyumbani, wasione kana kwamba maisha yamefika kikomo. Vaa vizuri, tafuta nguo ambayo inaambatana na mwilini, kichwani. Anaitwa Mrs. Kagongo mwenyewe na atakuwa akitupa mawili matatu kuhusiana na hali hii. Sasa Frida, pengine aseme moja tu nikurushia, alafu utanipokeza kipenga hapo baadaye. Mam, asante kuungana nasi. Naona umeng'ara kweli kweli. Umuhimu wa kung'ara na pia kujiangalia mama anapofika menopause ni upi?
Asante sana wasikilizaji. Naitwa Esther Kangogo na miaka hata inapoenda bado uko na maisha ya kuishi. Hata kama miaka imeenda bado una nafasi ile ambayo Mungu amekupatia. Ni vizuri uwe katika ile hali ya usafi, na katika shughuli za kila siku tunafanya tu kama wale watu wengine wanafanya. Ile jambo ambalo hatufanyi, hatuzai watoto, maana tulishazana wakati wetu kapita, lakini yale mambo mengine yote tunafanya kama kawaida. Yeah.
Frida, umemsikia mama anasema kuna yale ambayo yanakoma, lakini maisha yanaendelea kama kawaida, na ndio maana yeye kila siku anafanya kazi zake za nyumbani, anafanya biashara na anang'ara kila siku. Nataka uzungumze na wageni wako hapo studioni, kisha utarejea kwetu ili mama huyu aweze kutupa kwa undani safari hii ya menopause inakuwaje na wanapambana nayo vipi, na sisi kina mama wadogo, ingawa si wadogo sana, tujitayarishe vipi kwa nyakati hizo ambazo bila shaka zitafika Mwenyezi Mungu akijalia. Frida.
Naam. Asante sana Lois Wangoi. Tunaweka kijiti hapo Eldoret, tutakuwa tunarudi baadaye. Mtazamaji, umeweza kusikia kwamba mwanamke jamani, mwanamke ni mwanamke tu, hata akomae atakuwe mchanga, mwanamke ni mwonekano. Na basi mtazamaji, katika mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza swali, kwani tunataka pia wewe ushiriki katika mada yetu ya leo. Je, unakabiliana vipi na athari za kiafya na kisaikolojia baada ya kukoma kwa hedhi? Mtazamaji, unakabiliana vipi na athari za kiafya na kisaikolojia baada ya kukoma kwa hedhi ama ukipenda pia menopause? Zungumza nami at NTV Kenya, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Kumbuka kwamba kila siku ya Jumatano tunazama kwa undani katika maswala ya afya. Naam, vile vile basi mtazamaji, natumai kwamba umeliona hilo swali katika mitandao yetu ya kijamii. Ningependa sana kusikia mengi kutoka kwako. Na pia vile vile hapa studioni siko peke yangu, niko na wageni, si wageni sana kwa sababu nimewaona ndani ya NTV Sasa. Niko naye Daktari Jerry Okello. Huyu ni daktari wa hospitali ya Medigold. Karibu sana daktari. Watu kipindi kile ambao ulikuwa nasi watu walisema kwamba Kiswahili chako ni kizuri. Hawajazoea kusikia madaktari wakizungumza Kiswahili. Karibu sana Profesa Geoffrey Wango.
Asante.
Tumekuwa nawe awali, karibu sana. Huyu ni mhadhiri katika chuo cha UoN. Now labda tuende moja kwa moja na ningependa labda tuanze na nani sasa hapa, kwa sababu hawa ni masogora katika huu ulingo. Labda tunaweza anza na daktari. Daktari, tunazungumzia kukoma kwa hedhi, ukomo wa hedhi, lakini labda utujuze kwa undani kabisa ina maana gani?
Asante sana Frida. Hedhi ni muhimu kwanza tujue hedhi ni nini. Mwanamke ama wanawake kwa hali ya kawaida wanapaswa kukuwa na damu, wanapaswa kuvuja damu kila mwezi, na hii damu wakivuja inamaanisha wanaweza kupata mtoto Kwa kawaida unapata wanawake kwa umri wa ujana, hiyo kwa kimombo tunaweza sema adolescent, wanaweza anza kupata hiyo hedhi kwa kila mwezi, na mara kwa mara unapata hedhi huweza kuwacha kukuja baada ya kitu kama miaka 45, kuanzia 45 hadi kitu kama 55.
Hedhi.
Kila mwezi ikifanyika, tunajua huyu mwanamke anaweza kupata mtoto akiweza kuonana na mwanaume.
Mwanaume.
Kwa hivyo kukoma kwa hedhi inamaanisha kuwa tunaweza baada ya hii mwaka 45 tu mpaka 55, mwanamke ana njia ya kawaida hausimamisha kupata kuvuja huu damu, na ikisimama inamaanisha sasa imekoma, inamaanisha sasa huyu mwanamke haizi fanya nini, haizi pata ujauzito tena.
Naam. Haizi pata ujauzito. Naam, shikilia tu hapo daktari, kwa sababu pia tumeona miujiza. Wanawake wengine katika miaka ya 50 wanapata wapenzi na pia tunasikia kwamba wanapata watoto. Lakini kwa upande wako Profesa, sijui masuala kama haya pia mmeyazungumzia, na labda kama kuna hoja nyingine ambayo nataka kuongezea kuhusiana na ukomo wa hedhi haswa ni nini kwa mwanamke?
Mm. Mm. Asante Frida. Kama vile daktari ameeleza, kukoma kwa hedhi ni vile watu huwa wanaichukua. Tuseme, unajua mtu mzima, mtu akianzia anaanzanga ukiwa kijana, alafu unakuja mtoto kijana, alafu unafika hiyo miaka amesema mpaka kama miaka 55 kwa pahali anafika kukoma kwa hedhi. Na kwa hakika daktari atakwambia kwa mwanaume kuna andropause na kwa wanaume kuna menopause.
Hii andropause ni gani? Kwa sababu sisi huku mitaani twasikia mwanamke hedhi ikikoma, mwanamume mahanjama yanampanda. Sasa hebu tueleze.
Ai, hiyo tutarudisha kwa daktari akwambie mwanaume hufika andropause kutoka miaka kama 40 to 45.
Ehe.
Aha, sasa ile iko ni kuna watu wengi hawaelewi vile mwili inaendelea, na kwa kisaikolojia hawajaelewi vyema wenyewe, na ndio naona watu wengi wakiangalia huwa wanasema sasa mama akifika hapo, kwa hakika wanaanza kusema sasa yeye amezeeka.
Naam.
Na ndio nimeona hata wakati Wangui amekuja amesema ona vile huyu mama amekaa mzuri, kwa sababu mtu
Yaani inakaa ni kama ni maajabu.
na ni kama mtu unajua tena tunachukua gani kama sasa maisha yako imeisha. Unajua kwa kisaikolojia kuna pahali unafika you are like life has come to an end, yani ni kama maisha imekomaa. So that is what brings the negativity. Na kuna kitu ya maana sana tunatakiwa kusema hapo. Usisahau daktari atakwambia tena wakati mama anaanza kupata watoto kuna kitu tunaitanga postnatal depression. Unajua ukipata mtoto mara ya kwanza uko na all the excitement, yani umepata mtoto, then unaanza kurealize hata kumbe ya kupata mtoto sio kitu tu, na tena hata pengine uko na mawazo pengine hapa na pale ya kifamilia.
Naam.
Kwa hivyo mtu anakuanga na fear na anxiety na depression, na isipochungwa inaweza kuwa baya. Sasa turudi sasa kukoma kwa hedhi, the menopause. If you are not careful, yani usipochunga vizuri, unakuwa na kitu tunaita kwa Kiingereza resurgence, yani ile anxiety na depression inarudi. Unaona? Sasa ndio unaonanga mama akifika menopause, hiyo miaka unaanza kuona ni kama maisha yake imeanza kuwa gumu. Kwa hivyo ndio unaona nimefurahi vile huyo mama amevaa nguo mzuri. Anaanza sasa, ndio unajua sasa ukiingia depression unaanza kurudi.
Ni kama unajichukia, hujitaki tena, na unaona ni kama hufai.
Ni kama ni kama very good, ni kama hufai. Kwa hivyo sasa unaona, na sasa hiyo hata wewe mwenyewe unaanza kuona kama watu hawakupendi. Hata bwana yako hakupendi.
Lakini hapo kwa bwana wako hakupendi, si ndio maana sasa siku hizi tuko na hawa masponsa, kwa sababu wake wenu wakifika hapo sasa ndio mnaanza kuona vijichuna vidogo vidogo, mnaanza kuvikimbilia.
Jeez.
Mtazamaji, hiyo ni mada ya gumzo la Sato. Naam, nataka sasa tuelekee kule Eldoret ambapo mwenzangu Lois Wangoi yupo, tuzungumze na mwenye kisa ule ambaye tayari yupo katika hali hii ya menopause, atujuze hali ilikuwa vipi, imemwathiri vipi kisaikolojia. Lois, ulingoni wako.
Asante sana Frida. Nataka nianze hapo ambapo mlikuwa mnazungumza na madaktari hapo studioni. Hii ni afya ya akili ya mama ambaye yuko katika nyakati za menopause. Mama, nataka tuanze na wewe. Je, mama huyu ambaye yuko katika nyakati za menopause anahitaji kushughulikiwa vipi kihisia ili katika moyo wake, katika akili zake bado ahisi kwamba anatakikana katika jamii na wala hajatengwa? Kwa mfano, juzi ilikuwa ni Mother's Day na kina mama wengi, kina mama zetu wote wamefika huu umri. Pengine ingekuwa ni vizuri tufike hata pale nyumbani. Wewe ndio utatuelezea ni nafasi gani ambayo sisi kama jamii tunafaa kushughulikia hisia za huyu mama anapofika menopause.
Asante sana kwa Lois, kwa sababu mama anapofika menopause kuna mambo fulani ambayo yanabadilika katika mwili wake. Kuna mambo ambayo yanapobadilika katika mwili pia hata huyu mama naye anakuwa na hisia tofauti. Anaanza kujisikia ya kwamba pengine sasa amefika mwisho wa maisha, pengine amefika mwisho wa kutokupendwa, yani ameonekana kama hana matumaini pale mbele. So huyu mama ambaye hako katika miaka hiyo ya menopause, kile jambo ambaye jamii au watoto au familia ni kumkaribia huyu mama na kumuonesha upendo. Na kama vile hata tulikuwa tunasherehekea maneno ya Mother's Day, ilikuwa ni wakati mwafaka watoto, marafiki waende kwa huyu mama wamwambie mama, you look smart, you look beautiful.
Waende nyumbani.
Waende nyumbani au mahali popote, kama hawataenda hata nyumbani, wamwambie mam, tuko na dinner leo na wewe, come kuja, kwa sababu wewe ni you are a very beautiful mom. Kama vile tulisikia messages zile zilitumwa wakati wa Mother's Day zilikuwa strong messages ambazo zingestahili mtu awe karibu na mama yake, au kama ni rafiki yake akuwe karibu na yeye, ampe matumaini, amwambie wewe ndio pillar wa nyumba yetu, wewe ndio pillar yetu, we love you, na wewe you are so smart. Na wewe bado ni mdogo sana.
Aha, mam, tuliona hapo kwa mitandao ya kijamii kila siku ndo siku ninapiga picha ya mamangu namweka pale, ndo Frida anaweka picha ya mama yake anamweka pale. Je, kando na picha, kando na jumbe, watoto wanafika nyumbani kuwaeleza uso kwa uso?
Hawafiki nyumbani, wanasema tu kwa mitandao, na pengine hata sisi wengine hatuna hiyo simu ya mtu ya mtandao, so pengine tunasikia kwa jirani na mtu anaanza kufeel sasa, kama huyu mtoto alinipenda, si angekuwa amekuja nyumbani.
Naam. Aha.
Hata wengine wanapelekea wazazi wao maua, wengine hata kama ukikosa kwenda nyumbani, unaweza tafuta nafasi mwafaka, utafute wakati fulani mnaweza kwenda kula na mama yako na umwambie you are so beautiful, you are our pillar of our homes.
Na. Na. Na.
Mambo ya kumpa matumaini ili ajue ya kwamba bado still anaweza kufanya kitu, bado anatakikana. Yeah.
Mam, pale studioni kuna madaktari na wanasema dalili kadha wa kadha ambazo kina mama hupata wanapofika umri huu. Sasa nataka turejelee kwa safari yako. Ilikuwaje? Ni dalili gani ulipata hapo ukajua ehe, ndo hui menopause imebisha hodi?
Unajua menopause, kwanza kuna hali ya joto na kuna mambo mengi yanabadilika katika mwili, hata zile hali ya menstruation inasimama, alafu hata akili yako pia unapofika pale unaona kama pengine sasa kuna mambo fulani ambayo yamebadilika katika mwili wako. Na unapofika pale, kama usipochukulia kwamba kama tuseme kuna wamama ambao pengine hawakusoma, walisikia zile hadithi zilikuwa zikipeana na mama wazee, sasa wanaona kama pengine imefika mwisho. Unasikia kwamba mama akifika menopause anaumwa na migongo, anaumwa na kila viungo, hata hawezi fanya kitu. Lakini hiyo si ukweli, pengine kwa wengine, lakini kwa mimi sikupata hiyo.
Kwako binafsi.
Mimi kwangu binafsi sikupata hiyo, na ninafikiria kwa kuwaza kwangu ni kwamba yale mafunzo mtu anaweza kufikiria ya kwamba inahitajika niumwe na mgongo sasa because nimefika menopause.
Pia
Inahitajika sasa nisikuwe nafanya kazi ngumu kwa sababu nimefika menopause. Lakini yenyewe mimi sikupata hiyo shida. Shida ile nilipata ni hiyo joto kwa muda na hiyo period zika stop, lakini mambo nyingine yote nikakuwa ninafanya na nikakuwa naendelea.
joto rahisi. Aha.
Yeah.
Sasa hapo kwa joto uliweza kugundua ukajua hizi ndo dalili kikamilifu zimefika. Je, uliweza kustahimili ama ilikulazimu uweze kufika hospitalini? Na je, kuna kina mama ambao wanaelemewa hivi kwamba wanafika hospitalini kwa hizi dalili za menopause?
Yenyewe mimi sikwenda hospitali na sijawahi sikia mama ambaye ameenda hospitali kwa sababu ya menopause, isipokuwa sasa unajua hata madaktari watatuambia, lakini nafikiri mtu anapofika menopause Kuna pia magonjwa mengine ambayo yanaanza kuchipuka kwa mwili, kwa sababu as much as you are aging, kuna mambo ambazo zinaanza kuchipuka polepole kwa mwili.
Naam. Naam.
Sasa pengine hiyo mambo kama hiyo, unaona mtu anaanza kupata sukari, anaanza kupata pressure, anaanza kupata arthritis, mambo mengi mengi yanaanza kukuja after hiyo.
Naam. Yanaambatana.
Mambo mengi yanaanza kukuja. So pengine mama huenda hospitali kwa sababu ya yale magonjwa ambayo ya pengine ya uzeeni.
Ambayo ya uzeeni.
Pengine inaweza kuwa inakuwa triggered by hiyo menopause, au pengine inaweza kuwa tu ni vile inaanza na kuendelea hivyo.
Naam.
So lakini madaktari watatuambia pengine kama kuna kitu ambayo ina trigger.
Naam.
Lakini otherwise mtu akifika hiyo menopause ni kama kulingana na mimi naona kwamba you are aging, miaka imeenda na vile imeenda kuna tumambo kidogo kidogo zitajitokeza.
Lazima tutajitokeza.
Kama pengine ulifanya kazi sana, sasa unaanza kusikia maneno ya mgongo na mambo hiyo kama mambo ya ugonjwa wa sukari, pressure, mambo ambayo yanaanza kuichupuka.
Migongo. Naam. Kando na dalili hizi ambazo umetutajia kuweza kujidhihirisha katika mwili wa mama ambaye amefika menopause, kuna zile dalili zingine ambazo ni fiche hatuoni. Kwa mfano, madaktari pale walio na Frida watahoji, kuna kemikia fulani ama hormones fulani pale mwilini zinaweza kudhihirika ndani ya mwili wako, na hizi mara nyingi zinaweza kuleta mabadiliko ya kisaikolojia. Wewe binafsi uliweza kuona kana kwamba ulipata mabadiliko haya ya saikolojia, pengine ukaanza kuwa mwepesi wa hasira ama mwepesi wa furaha kwa mfano?
Oh. Enyewe mimi nasikia kuna yani watu wengi wanasema ya kwamba mtu anapofika menopause anakuwa mwingi wa hasira.
Naam.
Hiyo kabisa imesemekana hata kila mahali inasemwa, lakini it depends. Sio watu wote. Mimi sikukasirika na sikukuwa na maneno ile ya kufurahi sana, yani sikuwa na furaha ya kupita kiasi, nilikuwa tu na furaha ya kawaida, na pia maneno ya hasira mimi sikuwa naye. Kama ni jambo ambalo limeniudhi, limeniudhi tu kama kawaida, kama mtu wa kawaida ya.
Kama mtu wa kawaida.
So si unajua hizi mambo mingi Lois, inaweza kuwa tena hisia kufikiria. Yani tuseme kulinganisha maneno ya menopause na kuenda nyuma kwa ile historia ya kwamba hata wamama wengine saa hii pengine hawana hiyo hasira, lakini wanaambiwa mtu akifika menopause anakasirikaga.
Aha. Naam. Aha.
So unaona pengine wanaanza kukasirika.
Wanaanza kukasirika. Aha.
So unaona hata yeye anaona mimi ninafanyiwa vibaya, ni lazima nikasirike ndio wajue mimi niko menopause.
Aha. Ni bibi bado ni kwamba ndo njia ya wao kusikilizwa.
Yeah.
Aha. Asante sana Mama Kagongo Frida, nasikia una swali kwa mama. Uwanja sasa ni wako, tueleze.
Naam, napenda sana jinsi mama anavyozungumza kwa sababu anajieleza vizuri mpaka hata hapa studioni sisi tunacheka. Lakini Lois, katika dalili alizosema mama huyu amesema kwamba yeye hakuhisi maumivu ya mgongo, alisikia ile jasho la usiku usiku na kuhisi kama ni vichomi vichomi tu. Lakini kuna hili swala ambalo wengi hutaka kukwepa katika hili swala zima la menopause. Ningependa muulize, je, yeye kama mama na katika umri wake, je, alihisi kwamba hana hamu tena ya tendo la ndoa?
Aha. Hai, mam. Swali nzuri lakini swali kubwa. Lakini lazima tuulize, maanake uko hapa ili tuweze kujiunga. Sasa mwenzangu Frida anauliza, wewe kama mama ulipofika nyakati hizi ama miaka hizi za menopause, pengine ulianza kuhisi kwamba kama mwanamke hisia zako za tendo la ndoa zilikwama ama bado zinaendelea, ama status yako ni gani?
Kwa tendo la ndoa inaendelea, ingawaje kwangu haiendelei sababu sina mume, lakini mume alienda juzi juzi.
Na aha.
Kwa hivyo tendo la ndoa linaendelea, lakini ile hisia haikuwagi juu sana kama mbeleni, inaanza kupungua, lakini otherwise inaendelea tu kama kawaida, na hakuna shida ambayo inakuwa, kwa sababu kuna wakati hamu inapungua, hamu iko lakini inapungua, haiko kwa ile status ya zamani.
Kupungua. Aha. Hamu tu ndio umesema inapungua. Na
Lakini unaona kuna wengine wanasema ya kwamba hamu inapungua.
hamu ina
Hapana, lakini hiyo si kweli, siwezi kukubaliana na wao, si ukweli.
Aha, aha, aha.
Hamu iko lakini imepungua.
Na kuna wale ambao hamu inaongezeka.
Hapana, hiyo ni uongo, si kweli.
Aha. Aha.
Hiyo si kweli. Unaona, hiyo inaweza kuwa pengine kwa wale ambao mnasema hamu inaongezeka ni wale ambao pengine walikuwa single mothers, au pengine wazee wao walikufa kwa miaka ambayo walikuwa bado wadogo, alafu tena pale walipokuwa pale nyumbani wanakosa upendo, unaona watoto hawawajali, sasa anatafuta upendo na njia ingine, na katika ile hali ya kutafuta upendo na kwa njia ile ya kutafuta upendo anatafuta mpaka anajipata kwa ile njia ambayo
Aha. Aha. Naam. Wanajipata. Aha.
Haifai.
Haya, ya pili kuna drugs na kuna vinywaji, alafu kuna drugs ambazo nasikia watu wanatumia ili kuongeza hamu, ambalo hata wazee wanatumia.
Hamu ya tendo.
So hayo ni mambo ambayo ninasikia, sijajua, lakini hayo ni mambo ambayo yanasemwa. Lakini ile jambo ambalo niko na uhakika nayo ni hii maneno ya pombe, drugs tu yote hiyo ya kujisahaulisha, hiyo inafanya mtu anaingia kwa hiyo mambo hayo.
Hivyo basi kina mama wasiwaambie wazee pale nyumbani, baba fulani sasa tushazeeka bana we.
Hapana, hiyo si kweli. Hiyo sasa, hiyo ni kisingizio.
Frida, natumai umepata jibu lako. Mama amesema hamu iko ingawa inapungua, na kina mama walio katika menopause wasitumie hilo kama kisingizio. Mtazamaji wangu, tunakwenda katika mapumziko mafupi, tunarejea na mengi tu kwangu na kutoka kwa Frida katika studio zetu za mjini Nairobi.
What are you doing here? Don't worry, I didn't tell him that I was your son, okay? That's not what I meant. I came to look at your Liuba. You make a good match.
I called you like 100 times. What were you so busy with anyway? I want to know now. Did she flirt with you? I don't like it when you're together with Yana, and you know that perfectly well. It makes me nervous.
Kikubali ni yes, yes, yes. Kitisho utanitoka. Shindwa. Hapana tambua. Kama si Mungu amesema, hapana tambua. Wakisema utafeli, hapana tambua.
To get Hapana Tambua by Boss MOG, dial star 811 star 936 hash. Skiza na Nation.
So when the coral is ready to be taken into the ocean, it is actually reef rangers who plant the coral, maintain it, and then do the outplanting as well.
Mrs. Diana, Mr. Diego is about to move out of the house.
What?
He's almost out the door with his luggage. He just told his grandfather.
Mother, Mother, I'm begging you to do what I'm asking you to, please. This is the only way. I'm begging you, Mother. Come on, please. I'm begging you. If Diego leaves, everything will be lost.
After all the profound arguments that we've made, I just can't continue living under the same roof as you.
Now what kind of nonsense is this? We could always speak and agree on something.
No, Grandpa! Everything has been said. If I stay, the only thing I'm doing is to continue putting up with your whims and that of Diana's. I'm sorry, but I cannot continue living like this.
Head over heels.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na mdahalo wetu ndani ya NTV Sasa, na ni mdahalo ambao bila shaka umegusa wengi nyoyoni, kwa sababu naangalia tu jumbe zenu katika mitandao za kijamii, nitakuwa nasoma kwa muda usio mrefu. Lakini daktari, tumeweza kusikia kutoka kwa mama yetu pale, amezungumzia zile dalili ambazo alikuwa nazo. Sasa kuna huyu mwanadada ambaye anajiuliza, mimi tayari sijafika umri wa miaka 40 ama hata 45, niko labda 29, 30, na kuna dalili kama hizi nishaanza kuziona mwilini. Tendo la ndoa sitaki, joto nasikia usiku inazidi kupanda, mgongo unaniuma. Je, nafaa ni hofu kwamba ni menopause inagonga hodi?
Kwanza nimeshukuru Esther ametueleza vizuri
Naam.
zile vitu ambazo tunafaa kujua kwa menopause.
Naam.
Kwa huyo mwanadada tunaweza mwambia kuna kitu inaitwa premature menopause. Premature menopause inamaanisha tumeingia kwa menopause mapema kabla ya umri wa Wa kuweza kuingia kwa hii menopause. Inaweza kuja mapema, hata kuna wengine hata mpaka miaka 15 unapata imeanza menopause, lakini sasa unapata hii imesababishwa na ugonjwa ambao inaweza kuwa imetokana kwanza na either brain.
Menopause.
Kuna zile ma hormones zenye zinaproduciwa, zinatolewa kwenye brain kama pituitary glands, ama saa zingine inaweza kuwa hata shida ya hiyo the ovary. Hiyo sasa ni ile mayai yenye ambayo inatoa zile yai za uzazi. Unaweza kuwa labda umepata kitu kama kansa ambayo pia umeweza kujiexpose kwa radiotherapy ama hata chemotherapy, pia inaweza sababisha hizi zote. Na kuna wale ambao wanaweza dhani wako menopause lakini wamepata ugonjwa zingine kama kuna ugonjwa ambao unapata ina affect ama inaathiri hizo mayai, hizo ma ovary, and then inafanya mtu aweze kupata shida wa kurukwa kwa masiku za mwezi. Unapata mtu labda ameona damu leo, ataona tena ingine kama miezi 3 ama ingine 5, hivyo hivyo. Menopause tunasema tunaweza diagnose ama tunaweza sema mtu ako na menopause kama amemaliza mwaka mzima kama hajaona damu.
Hedhi.
Yeah. So hiyo inamaanisha kama wewe ni uko kwa hiyo umri ambao tunasema mtu anaweza kuwa na premature menopause, unafaa kuona daktari uweze kusaidika mapema.
Naam, haraka ipasavyo.
Yeah.
Labda tu kwa haraka upesi utuambie ni masuala gani ya kimsingi ambayo pia vile vile yanaweza yakasababisha mwanamke kukoma hedhi mapema?
Sana sana unapata kuna wale ambao unapata wako na ugonjwa sana sana ugonjwa kama tunaweza sema kwa kimombo zile autoimmune diseases. Hiyo unapata kama kitu kama systemic lupus. Hiyo ni ugonjwa ambayo inaweza kuwa mwili unatoa zile ma damu za kupigana na ama damu za kupigana na magonjwa mengine. Zikitoa hizo damu zenyewe baada ya kupigana na hizi magonjwa tena zinapigana na mwili yako ama viungo ndani ya mwili. Kwa example ni unapata zinaweza enda hata kama ni kwa ovaries and then zinaharibu. Ugonjwa zingine ni kama hata TB, tunaweza pata TB yenye ambayo ime affect hizo ma ovaries. Ikipona unapata imepona na imewacha scar formation, of which sasa unapata
Hedhi haitoki.
haiwezi toka kwa sababu imeathiri hiyo ovary. Kwa hivyo ovary ndio inasaidia kuproduce hizi hormones hizo za estrogen yenye zinasaidia hedhi kutoka, yenye inafanya hedhi itoka. Lakini sasa kama unapata kama hii estrogen imekuwa chini, pia hedhi haitatoka.
Naam. Profesa, ni sababu zipi zozote ambazo labda unaweza fikiria ambazo zinaweza atharisha afya ya kiakili kwa mwanamke ambao yuko katika mraba huu wa kutokuwa na hedhi?
Asante sana. Kwanza kabisa ni vile mama amepea kipaumbele maisha yake na kuifahamu.
Self love, anajipenda sana.
Self love. Na hiyo ndio kitu hasa ya kwanza ambayo huwa inazuia watu to enjoy, yani kufurahia maisha yao wakati huyo, kwa sababu watu wengi hawajielewi. Kwa hivyo ukisikia mimi sasa nimefika menopause, nimefika kisha miaka 40, unaanza kufikiria sasa nitakuwa na ugonjwa, sasa sina nguvu, hakuna mtu ananipenda, na kukosa hata kupendwa na watu. Na kuna kitu amezungumzia ya maana sana, amesema kama mtu akifikisha hiyo miaka ni mzuri watu wakimtembelea. Na ukiangalia vizuri amezungumzia juu ya Mother's Day. Akasema sio kutuma tu ujumbe, ni mzuri mama aha.
Katika mitandao watu waone una mama.
Alafu sasa ni mzuri mtu akimtembelea. Kwa hivyo, kwa sababu wakati huo unaanza kusikia kama umetengwa. Ujue kama saa hiyo by the time ufikishe kitu kama 60 65 years, pengine hata bwana amekufa kwa bahati mbaya, pengine watoto ndio hawa wakubwa wametoka kwa nyumba. Kwa hivyo pengine uko peke yako.
Naam.
Kwa hivyo ukianza kukua peke yako ndio unaona hata kuna kitu amesema ya maana sana, kusahau sahau. Ni kwa sababu sasa you are not as active as you were ulikuwa. Kwa hivyo ufanye vitu mingi vile ulikuwa. Na amesema kitu kingine ya maana sana, kukasirika. Unajua hiyo kukasirika iko na maana mbili. Kitu ya kwanza inafanyaga mtu akasirike kwa hiyo miaka ni unaanza kuanza kuona ni kama hakuna mtu anakupenda. Unajua ukianza kuona kama kuna mtu anakupenda, unajilaumu. Ukijilaumu, unajua Ukijilaumu, kwa Kiingereza tunasemanga shame and guilt. You start feeling guilt, yani hakuna mtu ananipenda na mimi na kibinafsi mimi sikai vizuri.
Mhm.
Unajua shame ni kama unaanza hata kujiangalia, unaanza kuona mimi saa hii sipendezi, yani I'm not as beautiful as I was, sipendezi.
Mm.
Na kwa hivyo ndio bwana yangu hata amenitoroka, kwa sababu kwa wakati huo pengine hata bwana naye ameanza kuona maisha yake imeona mbali, ameenda kwingine.
Mm.
Kwa hivyo sasa now you see it now brings shame and guilt, na zile vitu ambazo hukufanya unaanza kuzi you start regretting, I wish, I wish, I wish.
Mm. Mm.
Sasa psychologically unaanza kukua tormented, unaona. Kwa hivyo ukikaa hivyo sasa maisha yako sasa inaanza kubadilika, ndio unaona unasahau, unakasirika, unakasirika na watu wawili, unakasirika na mwenyewe na ulimwengu.
Mm.
So with the time ndio unakuwa na this symptoms unasikia anasema anger, anger. Unaona kuna tofauti ya emotions na feelings na mood.
Mhm. Mhm.
Emotions ndio unasikia kwanza, unajisikia, unajihisi uko na hasira. Emotions zako, feelings zako zinakuwa kila mara ni hasira.
Na labda hapo pia Profesa, pia katika usaidizi wa daktari ndo tunataka kujua utofauti, kwa sababu umesema kuna tofauti ya anger, kuna mood na kuna feelings, na labda pia nataka kujua uhusiano kati ya mabadiliko ya homoni katika kipindi cha menopause na afya ya akili ni gani?
Yes. Yes.
Sijui nani.
Kwanza acha tuseme kuwa kuna zile vitu ama zile signs and symptoms tutaona mama ama msichana mwenye amekuwa na premature menopause wataweza kuona.
Naam. Mm. Mhm.
Kwanza utapata kuna hiyo mood swings.
Mm.
Unapata sasa labda ni asubuhi mapema na siku inaenda mzuri, lakini unapata huyu mama yeye hana furaha, ako tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hizi zote zinaletwa kwa sababu ya zile mahormones ambazo zimepungua.
Mm. Mhm.
Pili, unapata kuwa kuna zile signs and symptoms kama for example unapata mtu anaweza mama amekauka ama sehemu yake ya uzazi imekuwa kavu.
Mm. Mm. Kavu, naam.
Sasa unapata labda kama ni mdogo kwa umri ambao anafaa kukua ni wa kizazi, mama kama huyu ama mtu kama huyu atakuwa na shida na mume wake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo inamaanisha itakuwa ni shida kwa nyumba, kwa sababu pia hiyo njia ya kuonana na mwanaume pia sasa unapata kuna labda uchungu.
Mm. Mhm. Sasa katika hali hii daktari, je, unafaa tu utulie nyumbani ujue hii ni hali ya maisha ama pia kuna matibabu yake?
Kama ni premature, ni muhimu sana ukienda hospitali uonekane na mtaalamu mwenye ambao atakupatia, kuna zile atafanya test zake and then atakupatia madawa ambayo zitakusaidia kulingana na shida ambayo amepata.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Na kwa kisaikolojia vile daktari amesema, daktari anazungumzia vizuri sana juu ya mwili, mabadiliko kwa mwili.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni mzuri kwa kisaikolojia kwanza kujitayarisha.
Mm.
Na ndio unaona huyu mama vile anakaa mzuri. Huyu mama anajua maisha itafika hapa. Unajua ile kitu inatusumbua sana sisi kama binadamu, hatutaki kujitayarisha kitu itafika.
Mhm.
Kitu ya pili na ya maana sana ni the lifestyle.
Mhm.
Unaona lifestyle. Sasa hiyo mama wengine hasa anaanza kunywa kama ni pombe na kufuta sigara ambaye inaharibu mwili.
Mm.
Kwa hivyo kitu ya maana zaidi sasa ni kuanza kukula vizuri.
Mhm.
Kitu ya pili, na ndio daktari amesema kukauka kwa mwili, ni staying hydrated. Na staying hydrated si alcohol.
Mhm.
Alcohol, by the way, daktari atakwambia it hydrates the body more. Maji, soup, the normal juice ya matunda hivi, kukula matunda hivi, na utaanza kuona huyo mama anaanza kubadilika na kuchangamka.
Mm. Mm. Mhm.
Ya tatu na ya maana sana ni watu kuzungumza na yeye, hata bwana yake.
Mhm.
Kwanza mabwana wale wanasikiza
Wazungumzie hao ndo wako na tatizo kubwa.
kwa sababu wakati sasa maana anaanza kuona kama hakuna mtu anampenda, ndio inaleta it increases the mood swing by and the anger and kukasirika, kwa sababu anaanza kuona huyu mtu nimempea maisha yangu yote na sasa amenitenga.
Mhm. Mhm.
Unaona? Sasa hiyo ndio inaleta the mood swing now inatoka kutoka kwa physiological to psychological.
Mm. Mhm.
Na ndio unaona huyu mama asipochunga sana, unaona nao anaingia kitu tunaita anxiety and depression.
Mhm.
Na ndio unaona tukizungumzia sana juu ya saikolojia, tunasemanga anxiety and depression increases with age.
Mm.
Unaona? Kwa sababu sasa anaanza kuona hata watoto wangu hawanipendi. Na ndio unaonanga mama akifika hapo kitu miaka 70 hivi anakasirika na kila mtu.
Kwa sababu ni kama hakuna mtu anamtaka, hakuna mtu anamsikiza, hakuna mtu anahusiana na nini anataka.
Naam.
Lakini sasa kama angekuwa anaona kuna watu wanampenda na wanahusika naye, atafurahi, na tena hiyo mood swing itatoka from anger to happiness.
Naam, tutakuwa tunaungana na Lois baadaye akizungumza na mgeni wetu, tujue pia yeye ni changamoto zipi ambazo alipitia pindi tu alipoona kwamba miaka inazidi kusonga na sasa anaingia katika menopause. Lakini daktari, kumekuwa na mdahalo na tukiangazia mataifa ambayo yamesonga mbele zaidi, sasa imetoa njia mwafaka za kuzuia mpaka menopause. Kenya tutafikia hapo ama tuseme tu ni maumbile ya Mwenyezi Mungu, tusipigane na Mungu?
Sijui kama tutawahi fika, lakini ni kweli kuwa tunaweza, kitu tunafanya hapa Kenya saizi ni kuweza kukupatia vitu kama supplements za hizi madawa za kama hizo estrogen, ya uweze tu kusonga,
Naam. Isonge songe kidogo.
hapana, isikuumize. Unajua zile dalili zikuwe ziko chini kidogo mpaka zile nyakati unajua tuko na premenopausal stage, ya? Ile ni kabla menopause. Kwa hivyo unaanza kuona dalili zinakuja zinapotea, zinakuja zinapotea. Saa zingine unaona damu inakuja inamaliza hata kama ni mwezi 3 inakuja tena. And then tuko na hiyo sasa, hiyo nyakati ya menopause. Hiyo nyakati una hizi madalili unaziona kwa wingi. Hiyo kusikia ujoto, hiyo kukauka kwa mwili, hizo mood swings sasa zinaonekana na ni dhahiri kuwa uko umefika menopause. Alafu kuna ile post menopausal stage. Sasa hii post menopausal stage unapata mtu hizi dalili zimepungua na unaishi maisha ya kawaida. Kwa hivyo saa zile uko kwa menopausal stage, hii nyakati ndio sasa tunaweza kukupatia dawa ipunguze tu hizi dalili zisikuumize na uweze kufanya mambo yako kama kawaida. Yeah.
Kabla tujaenda kwa Lois, kuna hili swali ambao hata katika mitandao, lakini sitataja majina. Anaitwa nani? Profesa, kwa nini sahihi katika hii karne yetu ya sasa, na daktari amesema kwamba menopause inaanza takriban miaka 40, 45, lakini sahihi tunaona pia watu ambao wanajitosa katika mapenzi ni katika hiyo miaka, watu sasa wameanza kuolewa katika miaka ya 40, miaka ya 50, na idadi inazidi kupanda.
Kweli.
Inamaanisha nini? Ni kwamba wanaume sasa hawajali tena masuala ya watoto ama kunaendaje?
Ya, kwa hakika umesema jambo la maana sana. Ile inafanyika ni watu wanaanza kujielewa hasa zaidi sababu ya internet na simu na kila kitu. Na mtu akijielewa anajua ati kusema umefika menopause si kusema maisha yako imekwisha. Kwa sababu hapo zamani watu walikuwa nafikia, nikifikisha miaka 40 sitapata mpenzi, siko soko, siwezi nikafanya mapenzi.
Sitapata mpenzi, siko soko.
Sio lazima. Na daktari atakwambia kuna wale, it depends with the way you look after yourself. Kitu ya pili na ya maana zaidi ni lifestyle. Tumeanza kuambia watu make your lifestyle worth it. Unaona, make your lifestyle worth it, look after yourself, take care of yourself. Kwa hivyo kama unakula vizuri, na by the way kukula ni kitu ya maana sana, daktari atakwambia chakula ni kitu ya maana sana. Sio kukula tu chakula, lakini chakula ambayo iko na ions. Atakwambia kukula vitu mboga zizi mzuri kama mlenda, managu, and also staying healthy na exercise na even having a hobby, taking a walk. Inafanya huyo mama akae vizuri sana. Na kuna mama wengine umeweza kumuona amefikisha miaka hata 60 hata 70, utamwangalia mara mbili usema ala, huyu amefikisha hapo kweli. Na kwa hivyo si, na tena ile kitu ilikuwa ati ukifikisha menopause ati you are no longer ati uwezi ukafanya mapenzi, na una uwezo ukapata na hamu ya mapenzi. Hiyo ni uongo. Ina depend kwa sababu inakaa vile unakaa.
Hata Mama Esther amesema mchezo lazima uchezwe.
Hiyo.
Wasemaje daktari?
Hapo kwa mapenzi unapata saa zingine shida ile wamama wengi hupata ni ile kukauka. Na unapata saa zingine ukipatiwa hizi madawa, hizi maestrogen zinaweza kurudisha ile kawaida na uweze kuendelea na maisha yako kama kawaida. Na kama imekataa pia siku hizi unapata kuna zile magel.
Yes.
Unapata mtu anaambiwa tumia hii gel na maisha inaendelea tu kama kawaida.
Na kwa kisaikolojia, hata kwa mapenzi daktari atakwambia the more psychologically prepared you are the better.
Naam.
Sio kwenda kwa mapenzi tayari umesema uko menopause, nimewachwa.
By the time hata ufike hapo, hata wacha mwili, hata uso imekauka na mdomo. Kwa hivyo ni mzuri hata sisi wanaume tuambie mapenzi ni mzuri uanzie vizuri, unajitayarisha wewe mwenyewe, umepika vizuri, umetengeneza kanywele yako vizuri, unangoja bwana yako hamu karibu. Now
Profesa, wewe uko na vijimambo sana.
na ni kweli na angalia kwa mtandao utaona watu wakisema hivyo. Kwa hivyo ndio nasikia daktari anasema ni mzuri you can add even things like a jelly, lakini psychologically are you, you know the issue is switching off.
Naam.
Lazima tukumbuke switching off. Wamama wengi huwa na switch on. Na daktari atakwambia, hata tu wakati tulikuwa tumezungumza naye pale, akaniambia the problem is the switching off. Switching off is here, not inside the body. Lakini ukiswitch on hapa, utaenda hapo unapumzika, naye bwana asikimbie. Aende.
Naona tutatengeneza kipindi maalum na tukipatie mdahalo Bwana Usikimbie. Lakini mtazamaji wangu, hatuko peke yetu, tulikuwa pia tumetanguliza na mwanahabari mwenza Lois Ongoi kule Eldoret, ako na mama yetu Esther. Lois, umeweza kusikia mazungumzo yetu hapa studioni, na labda nikikurushia kwako, mama anaweza tuambia kabla hajaingia menopause ni changamoto zipi ambazo alipitia akijua kwamba jamani, imesalia miaka miwili mitatu mimi nigonge menopause.
Shukran sana Frida. Mam, na maswali mawili lakini muda hunasi. La kwanza ni la Frida. Ulipojua miaka 2 imebaki ama miaka 3 imebaki ili niingie daraja hili la menopause, ulikuwa na wasiwasi gani ama ulijiandaa vipi ama ulijipata tu?
Mimi Frida nilijipata tu sababu sikukuwa najua hata miaka ni ngapi, sababu walikuwa wanasemaga 45, 40, 50, lakini pia hata menopause, hata madaktari wale wako kwa studio watatuambia kweli miaka ya menopause haifanani. Kuna wengine wanafika 45, wengine 50, it depends vile ulipata periods wakati ukiwa mdogo. Sasa hiyo sikujiprepare, lakini nimejipata hapo tu na nikaendelea tu na ndio naendelea hata sasa. Yeah.
Asante. Na tukimalizia kabisa, jamii ikiwa ni watoto, wanaume, tuwaelewe vipi kina mama hawa ambao wako katika menopause?
Kwanza kabisa Lois, watu wanapofika menopause wanapata loneliness.
Naam.
Na kama unataka kujua ukweli, ukiona yule mtu ambaye ako na mume, yule mume yake hajafariki, wanapokuwa wazee wanapendana zaidi.
Naam.
Sijui kama umenotice hiyo. Unawaona wakienda sokoni wanaenda pamoja, wakienda wapi wanaenda pamoja, wakienda church wanaenda pamoja, wakirudi wanarudi pamoja.
Wanafuatana. Jikoni wanaenda.
Hata jikoni wanaenda pamoja.
Hata Wanandi ambao hawawezi fika jikoni.
Lakini miaka ikifika hiyo wanakaa pamoja.
Wana.
So ya kwanza ni kwamba loneliness ndio inawapata watu ambao wamefika menopause. Na kile jambo ambalo ningetaka kusema kwa jamii, watoto, wazee ni kwamba hawa wamama ambao wamefika menopause tuwakaribie, na tuwakaribie kwa upendo, kwa sababu tunapowakaribia kwa upendo na kuambia mama tunakupenda, wewe ni mama wetu ambao umetusaidia.
Naam.
Na sisi ambao mama tumefika menopause hatuhitaji mambo mingi sana. Sisi hatupelekwi shule, hatulipiwi secondary. Kwa nini hamchukui time kuja kutuona, kututumia messages ya salamu au kutupigia simu au kututembelea physically?
Naam. Naam.
Kwa sababu nashangaa juzi wakati wa Mother's Day ukiangalia social media, keki zimewekwa huko, maua imewekwa, lakini hawajapeleka physically.
Naam.
Wanaambiwa tunakupenda lakini hawajafika nyumbani.
Naam.
So huyu mama unamuona anakuwa na loneliness.
Naam.
Na ndiposa unaona wamama wengine wanaenda mpaka wanashika vijana. Because huyu kijana anatembeaga hapo tena, hata ni pengine ni kijana wa jirani, hata shamba boy ule mmemwandikia achunge nyumbani pale.
Shamba boy.
Sasa huyu kijana jioni anakuwa na huyu mama, anamletea mama, anamwambia mama, wewe ni mzuri, you are smart. Mpaka mama huyo anavutiwa na huyu kijana, anaanza kushika kubefriend kijana. So kwa kusema ukweli, sisi ni loneliness ambayo tuko nayo. Na kusema ukweli Wangui, hao watu ambao wako studio waweke mkono.
Alafu sasa mama, naam.
Nani alienda kuona mama Mother's Day?
Hebu
Waweke mikono juu. Waweke mikono juu ni waone.
Kuna Jackson pale, kuna Sophie, kuna Mabel.
Nani alienda? Walienda wangapi? Umewaona wameweka mkono juu?
Wangapi mmeweka mkono juu Frida?
Ambao walienda nyumbani kuona mzazi na kumwambia ninakupenda hata kama hajapeleka kitu.
Naam.
Wangapi Frida walienda?
Anasema ni wawili.
Imagine.
Imagine.
Na hao wako studio ni watu 5 au 6. So chukua wakati wako, pigia simu mama yako asubuhi, hata ukienda kazini mwambie mama nakujulia hali, umelalaje.
Just like that.
Alafu mam, utaona kama sehemu hizi za huku kwetu North Rift, utapata hapa kuna wakulima wana mashamba makubwa makubwa. Sasa upate mama kama wewe ana maelfu ya ekari, alafu ni mpweke bwana ameaga. Alafu tumekuwa na hivi visa ambavyo watu wanasema oh, mama alipatana na kijana mdogo, alafu huyu kijana ameconfuse mama, wanauza tu shamba. Kumbe si hivyo.
Sivyo, huyo mama hajakonfisiwa. Huyu kijana amempenda huyu mama. Mama anamtuma, anaenda analeta kila kitu. Pengine hata huyu mama ako na gari ndiye anaendesha huyu mama. Huyu kijana anamuendesha huyu mama. Jioni huyu kijana anahakikisha amechemshia maji mama ya kunawa. Sasa si mama anamlipa tu, hata mama hana haja, ajui kama hata mama haoni maana ya hiyo shamba, because hata wewe ukiwa kijana yake na msichana yake, mlienda siku gani kuchunga mama jioni? So mama hawezi ona hiyo. So tembelea wazazi wako, hata saa ingine ukitaka kumpeleka town unampeleka, ukitaka kumpeleka Nairobi unampeleka, siku nyingine unampeleka Dinda, unamuondoa, anakuwa na furaha ya watoto wake. Lakini sasa nyinyi wote mkiondoka, shamba boy ndiye atakuwa huyo. Hakuna njia nyingine.
Shamba itaanza kuuzwa kidogo kidogo.
Hata huyo mama haoni hiyo shamba. Yeye anaona upendo ile kijana huyo anamuonesha. Haoni shamba. So tuanze pull your socks watoto. Watoto wa pull their socks, waanze kukaribia wazazi. Muwakaribie wazazi wenu na wazazi watakuwa na furaha na wataishi miaka mingi. Maana huzuni na mambo ya kufikiria nimewachwa peke, upweke inafanya mtu anazeeka.
Pweke.
Lakini ukimtembelea mzazi wako kila wakati au kumpigia simu kila wakati atakuwa na furaha na utamuona kila siku akiwa kijana.
Alafu wengi tumeondoka pale vijijini. Sasa majumba ni mengi tu, mama anatumia pale sebuleni sitting room kidogo na jumba lake. Majumba mengine pale nyumbani yako wazi, yako empty.
Yako wazi na hakuna mtu. Sasa huyu shamba boy atakuwa anaenda anafanya kazi huko kwa shamba, jioni ndiye anaketi na mama, anafanya hapa kwa nyumba, anakaa na mama mpaka baadaye mama anasema kwa nini aenda alale mbali, si alale hapa.
Anafanya kwa nyumba.
Kwa sababu bado anasema huyu mama ni mzuri, ni smart, you are beautiful. Si lazima atampenda.
Yeah.
Na wewe hujaweza kuambia mama yako you are beautiful at even one day, na ndiye amekushughulika.
Ni ukweli.
So tutenge wakati wetu tukaribie wazazi. Yeah.
Alafu kidogo tunakuja kutoa shamba boy mbio kwa nyumba.
Mnakuja kumtoa huyu shamba boy kwa nyumba, na pengine hata huyu mama ameandikia yeye will. Sio mama atamwandikia. So atamwandikia will aseme akatiwe shamba eka 5.
Samaki yako hivi.
Na hiyo eka 5 ndio ingekuwa yenu. So nyinyi karibieni wazazi. Menopause kweli si kitu ya ugonjwa, lakini kuna maumbile ambayo yanabadilika katika mwili wa mtu. Hata thinking ya watu ambao wako na menopause, wamefika menopause kama sisi, sio thinking ile ya zamani, imeanza kurudi nyuma. Kwa hivyo tunaweza ona, hata unaweza ona mtu tu akikufurahisha wewe unampea ile kitu, unaona anafaa.
Anafaa.
So hata unaona wazazi wengine wanapea mtoto mwingine will na apei mwingine, kwa sababu huyu mtoto amepewa will ni yule anakaribia kila siku mzazi, kila wakati wanakuwa na mzazi wake.
Naam.
So unamuona huyo anaweza kupewa kitu kushinda yule ako mbali. So tukaribia wazazi wetu, tuwapende, tusiwaweke kwa Facebook peke yake, tuwatembelee kabisa na status.
Status and stuff.
Aki mtutembelee, mtuletee maua, mtuletee keki because we want.
Asante.
Otherwise, God bless our children. Kabisa.
Asante mama, jamani, imekuwa darasa, tumejifunza mengi tu. Frida, kikubwa ambacho nimeweza kujua kutoka kwa mama wetu hapa ni kwamba menopause anasema ni loneliness, hiyo ndiyo dalili kubwa, na hapo ndo kuna tatizo kubwa. Uwanja ni wako, tufungie Frida.
Lois, kabla sijarudi hapa studioni, jamani, mama yetu hatutaki auze shamba ama apatie shamba boy sijui ekari 5. Kwa hivyo mwambie anapata zawadi kutoka kwangu, atafute tu House of Kichuna, tutamshonea kitenge jamani, cha kumwambia tu asante kwa kuboresha nini ati Kichuna, kuboresha kipindi. Hey, sasa tunaelewa kwa nini siku hizi kina mama wanatembea na vibenteni.
Kweli, kweli.
Tumesahau kina mama zetu jamani. Haya mtazamaji, tuko katika hali ya kumalizia, dakika ni 2 tu tuko nazo, lakini kwako Profesa, tukimalizia, watu wanasema kwamba zipo dhana ambazo zimezingira ukomo wa hedhi, labda zimechangiwa na dini na tamaduni.
Eka 5.
Watu wanaanza kusema ukiwa katika hii hali unafaa
Ni kweli. Ni kweli. Lakini kitu ya maana zaidi ni vile mama amezungumzia. Loneliness, being lonely, by the way, kuna tofauti ya being lonely and loneliness. Ni kitu ya maana sana kusema, kwanza mtu akifikisha hiyo miaka, ni kitu ya maana sana akiwa na mtu wa karibu. Na hakuna kitu ya maana zaidi, by the way, studies done psychologically, sa watu wamefikisha miaka 60, 70, 80 na whatever. The most important thing they need is someone who loves them And cares for them. And loneliness is the most difficult thing to deal with psychologically. By the way, hata daktari atakwambia unaweza ukatibiwa kila kitu, lakini loneliness sets in. Na ndio social relations inakuanga kitu ya maana sana, na ndio ukitafuta anywhere in the world, ladies live longer than men. Kwa sababu wamama huwa wako na groups na kila kitu.
Naam, na kwa sekunde moja tu kuna kitu ulisema, sisi wanawake tuko kwa menopause, wanaume ni inaanza miaka mingapi daktari?
Andropause.
Around 40, 40, 45.
40.
Dalili ni zile zile tu,
Ni zile zile.
Zile zile.
Yes.
lakini mbona kwa ground vitu ni tofauti?
Ina depend tena psychological. Unajua wanaume wanajipenda sana sexually kwa mambo ya kitanda. Kwa hivyo hata akifikisha miaka 40 aone afanye vizuri, ndio sasa unaanza kuingia, daktari atakwambia the blue pill. Ndio naona sasa inaanza kuingia. Lakini kwa hakika kitu ya maana zaidi ni kupenda wazazi na kumpenda huyu mama kwanza, bwana yake na watoto wake, na kukaa karibu na yeye.
Aha. Naam. Haya. Naam, daktari, tukija kwako tukimalizia kabisa, labda kuna utafiti wowote ama matukio yote ambayo yanajiri katika sekta ya afya ambayo yanaweza boresha hali hii?
Menopause tunajua ni kitu ya kawaida. Kwa hivyo sidhani kama ni kitu ambayo tunaweza sema ati tunataka kuizuia. Kama we bado we ni kijana na umeanza kuona hizi shida, ni muhimu sana uone daktari.
Naam.
Na mwisho naweza sema venye mama amesema, tuweze kwenda kuona wazazi. Frida, mtandao sio nusu ya kuonana.
Hey, jamani. Naam, asanteni sana jamani mtazamaji. Huyo amekuwa ni Daktari Jerry Okello, daktari wa hospitali ya Medigold, na Profesa Geoffrey Wango ni mhadhiri katika chuo cha UoN. Hapa katika mitandao ya kijamii pia wengi wameweza kuzungumzia swala hili, ingawaje wengine wanaogopa jamani. Ehe, alafu daktari, uko na shabiki anaitwa Damaris, anasema amekusalimia sana na asante kwa kazi njema ambayo umeifanya kwake. Damaris, utatuambia vizuri. Lakini asante pia kwa Lois Ongoi kwa kuungana na mama yetu kutoka Eldoret. Bila shaka nyote mmefanikisha kipindi na kufikia hapo hatuna la ziada. Mengi zaidi mtazamaji wangu itakuwa kwenye mwendo wa taarifa zetu za NTV adhuhuri. Niite Frida Mwaka, nitaitika. Kwaheri.